Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 13, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8 na sura ya 4 aya ya 11 hadi ya 12 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 8 aya ya 23 hadi ya 27. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu alipanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wenye imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii? Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu tusikilize tafakari. Masomo yetu ya leo yanatupa ujumbe wa kumtumaini Kristo. Kuwako kwa mwanadamu kwaendana na mwendo wa maisha yake. Katika kujizatiti juu ya thamani ya maisha yake kwa kuweka jitihada za uimara wa namna ya kuishi katika ulimwengu huu. Ni dhahiri kuwa hofu humzorotesha mwanadamu, naye mwanadamu hujitahidi kukwepa maumivu na changamoto kadha wa kadha kulingana na mazingira aliyopo. Hii yote ni kwa sababu ya wasiwasi wa kupoteza vitu alivyonavyo au kuvimiliki. Hofu hii huenda sambamba na majivuno ya mwanadamu katika kujivunia na kuona fahari ya milki alionayo, kwamba ni kwa nguvu na uwezo wake binafsi ndiyo uliopelekea mafanikio yake. Muundo wa tafakari ya leo inatutaka tutafakari kuwa na tumaini kwa Kristo. Hofu, wasiwasi, mashaka, majivuno na mafanikio tulionayo yanapaswa kujengeka katika taswira ya Kristo, kwamba katika mambo yote tufanyayo tunapaswa kumtegemea Mungu daima. Haijalishi tunapitia magumu au changamoto kubwa kiasi gani, bali dira yetu daima inapaswa kuwa ni kwa Mungu. Matumaini yetu yanapaswa kuwa kwake, kwani changamoto za maisha tunazopitia si kwa ajili ya kuzorotesha ustawi wa maisha yetu, bali ni kwa ajili ya kutuimarisha na kutufanya kuwa bora katika kukabiliana na changamoto zetu. Injili ya leo inaeleza juu ya safari ya Yesu na wanafunzi wake baharini, ambapo kwayo tunaona taswira ya ufupisho wa maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu. Taswira iletwayo mbele yetu ni mashua iliyombeba Yesu na wanafunzi wake katika moyo wa bahari. Injili inatuonyesha kuwa Kristo alikuwa amelala alipokuwa katika safari hii, na mara baadaye kukatokea dhoruba na maji yakaanza kuingia chomboni, ambapo ingepelekea mashua kuzama. Awali, kwa jitihada za wanafunzi hazikutosha kuwaokoa. Baadaye imebidi kumwamsha Yesu, naye anatuliza dhoruba, kunakuwa shwari. Ningependa tutafakari juu ya makundi haya mawili, Yesu na mitume wake. Mosi, mitume. Mitume ni kundi linalowakilisha wanadamu wote waishio katika ulimwengu huu, hivyo wanatuwakilisha sisi ambao tu wasafiri kuelekea utakatifu. Daima tuwapo katika safari yetu hapa ulimwenguni, Safari ambayo inawakilishwa na chombo cha wasafiri baharini kilichobubikwa na dhoruba kuu katika moyo wa bahari. Mitume wanapokumbwa na dhoruba wanafanya jitihada ya kujinusuru na kujiokoa, lakini jitihada zao hazizai matunda. Hii ndiyo hulka ya mwanadamu inayomtawala, ambapo kwayo mwanadamu anapopatwa na changamoto mbalimbali na awapo katika majaribu huwa ni mwenye jitihada kwanza kwa kutumia nguvu, uwezo na maarifa alionayo katika kutatua changamoto zake. Tumaini lake la kwanza ni yeye mwenyewe. Anafikiri kama mitume walivyofikiri kwamba nguvu na uweza au wingi wao ungewafaa kuwaokoa na dhoruba ya bahari. Maisha yetu nayo ni udhihirisho wa tukio hili. Daima tumekuwa ni wenye kukwepa mateso. Hofu kuu imetutawala, hasa pale tunapohisi tunaelekea kuangamia. Tunaona kuwa changamoto ni laana, na wengine tunathubutu kusema Mungu ameniacha, Mungu hayupo nami, Mungu amelala na hanisikii, ameniacha niangamie kwa aibu yangu mwenyewe. Tukumbuke kuwa mitume hawakuishia katika kutegemea nguvu zao. Walitambua kuwa maarifa na uwezo wao si kitu mbele ya Mungu. Hivyo wakajidhatiti mioyoni mwao kwamba wanapaswa kumuomba Kristo, kumpa Mungu nafasi ya kwanza na kufanya shirika naye. Nao wanamuamsha, naye anatuliza dhoruba na hali inakuwa shwari. Ndivyo nasi inavyotupasa kutenda. Mungu wetu halali wala hasinzii, daima yupo nasi. Tumwite naye atatusikiliza na kutuponya na shida zetu zote, kama mzaburi anavyoimba. Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi zao katika maji mengi, hao kuziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Maana husema, akavumisha upepo wa dhoruba, akainua juu mawimbi yake. Wapanda mbinguni, watelemka vilindini. Nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta katika bandari walioitamani. Pili, kumwita Yesu. Ni wajibu wetu kujenga uhusiano na Mungu wetu katika maisha yetu, kama tunavyotazama mitume wakibeba jukumu la kumwamsha Yesu. Hii ndiyo kazi ya sala, kutumaini katika uwepo wa Mungu siku zote za maisha yetu. Katika hali hii inafaa kutafakari si tu mwendo wa mtumbwi wetu katikati ya bahari ama ulimwengu huu tunaoishi kama uelekeo wa mtumbwi wetu. Maisha bila kuwa na tumaini kwa Mungu ni kama safari ya mtumbwi baharini uliopo hatarini kuvunjika kwa sababu ya dhambi tulizonazo mbele ya Mungu. Hasira, kisasi, ghadhabu, chuki, ugomvi, kutokujali. Labda tunatumia nguvu kubwa ya akili, mwili na rasilimali nje kabisa ya lengo la Kristo. Tunapiga kasia kwa nguvu kubwa, tukikimbilia kupata mafanikio ama kujituliza sisi wenyewe kwenda kule kusikotakiwa kwa kutangatanga. Halafu tunajiuliza, tunakwama wapi? Mbona hatuoni matokeo mema? Hatuna furaha wala utulivu. Sababu ni hii kwamba mwendo wetu haumwelekei Kristo na wala hatuna shirika naye. Matumaini yetu tumeyafanya kuwa kwa wanadamu, nao tunaona kuwa ni tulizo kwetu na faraja kwetu. Lakini leo Nabii Amosi anatueleza na anabainisha katika somo la kwanza kwamba ni kwa kuikataa sheria ya Mungu, kutokuzishika amri zake, kusema uongo, kuuza haki kwa fedha, upotoshaji na kulikufuru jina la Mungu. Hayo ndiyo mambo ambayo yamekuwa ni kinyume katika maisha yetu nje ya utaratibu wa maisha ya kumfuasa Mungu na kutumaini katika neno lake. Ni vema tukiungana na Kristo kwa kujenga mahusiano mema kwa njia ya sala, sadaka na majitoleo. Nabii Amosi anatuuliza, Je, watu wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Huu ni wito tunaoupokea wa kumtumaini Mungu katika mambo yote tufanyayo katika maisha yetu, hasa tunapokumbwa na changamoto au mikasa mbalimbali katika maisha yetu. Daima tulitie jina la Bwana, naye atatusikia, maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Tumwendee yeye, naye atatuopoa na taabu zetu zote. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Noeli Erasto wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani,